Okay, mtazamaji, karibu sana popote pale ambapo unaitazama Mlimani TV. Ni kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele chake cha Jahara sehemu ya kwanza, sehemu ambayo ni mahususi kwa kuangazia mada mbalimbali ambazo tunakuwa nazo za kisiasa lakini pia za kijamii. Lakini leo katika siku ya leo tupo na mgeni wetu ambaye yeye anaitwa Charles Mwita. Yeye ni mkurugenzi na CEO wa kampuni la Proud Charity ambaye tuko naye hapa. Lakini mtazamaji, nikumbushe tu kwamba katika jamii yetu tuna makundi mbalimbali ambayo yapo. Baadhi ya makundi ni pamoja na makundi ya watu maalum. Napozungumzia makundi ya watu maalum ni sawa na kuzungumza kwamba kunakuwa na walemavu, lakini wazee, lakini watoto ambao wanaishi mazingira magumu, lakini pia na makundi mengine ambayo yanakuwa yakihitaji msaada katika jamii yetu. Sasa leo katika Jahara hii tutazungumza ushiriki wa jamii ama wananchi katika kutoa misaada kwa makundi haya maalum. Sasa tukiwa na mkurugenzi au CEO wa kampuni la Proud Charity, tutazungumza naye mawili matatu. Kumbuka mimi ni Gideon Pasco ambaye ninakualika hapa na ndugu Charles. Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Naam, asante sana, nashukuru.
Naam, moja kwa moja tuanze pasi na kupoteza muda kabisa. Proud Charity ni nini na inafanya fanyaje kazi?
Asante.
Ndio?
Proud Charity, I think ni Proud Foundation ni taasisi ambayo inajihusisha na kusaidia watoto yatima, walemavu, lakini pia watoto mtaani.
Ndio? Ndio?
Na hii taasisi mpaka sasa hivi ya takriban inakimbilia mwaka, na ilianzishwa tarehe 16 mwezi wa 4 kwa lengo la kuisaidia jamii.
Ndio?
Inaundwa na vijana kutoka vyuo mbalimbali, nikimaanisha UDSM, UDOM, MUST, vijana kutoka sehemu mbalimbali. Lengo letu kubwa ni kuifikia jamii, kwa sababu tunajua kuna watoto wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia kuna watoto wa mitaani. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha hii taasisi kwa lengo la kuisaidia jamii, na mpaka sasa hivi ninapoongea sasa hivi tumeweza kuwafikia watoto jumla 288.
Ndio. Ndio?
Mwaka jana tulitembelea vituo vitatu tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ndio?
Kituo cha kwanza kilikuwa ni Tuyata. Tuyata kipo Magomeni, kilikuwa na jumla ya watoto 150.
Ndio?
Kituo cha pili tulitembelea Chakwama, kilikuwa Sinza, kilikuwa na jumla ya watoto 75. Lakini kituo cha mwisho ambacho kilikuwa ni kituo cha tatu kilikuwa kinaitwa Babiwa.
Ndio?
Hicho kituo kina jumla ya watoto 63. Hivyo mwaka jana tuliweza kuwafikia watoto 288, lakini mwaka huu pia tumelenga kuwafikia watu wengi. Na tunaweza kusema sasa hivi kitu ambacho tunakitarajia kwenda kufanya matukio ya matendo ya huruma ni kituo kinaitwa Watoto Wetu Tanzania, kipo Mbezi Kimara.
Ndio. Naam, sawa. Na mnapokuwa mkifanya matukio yote haya ya kurudisha fadhila kwa hawa ndugu zetu, ninyi mna vyanzo hasa vya mapato vya pesa ambazo mnatoa, inakuwaje? Chanzo kikuu cha mapato ni nini?
Asante.
Ndio.
Chanzo kuu cha mapato ni sisi, kwa sababu hii taasisi sisi tunajichanga wenyewe, tunajichanga na tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao ndo wanaunda hii taasisi ambayo nimesema wanavyuo kutoka sehemu mbalimbali, lakini raia ni wachache.
Ndio.
Kwa hiyo tukichanga kwa pamoja, kwa kushirikiana na uongozi mzima, tunaangalia mahitaji ya watoto, yale mahitaji ya watoto tunataka kwenda kuyaemea na kuwafikia watoto, kwa sababu ndo lengo letu kuu. Kwa hiyo chanzo cha mapato cha kuwasaidia watoto ni wadau mbalimbali ambao tunashirikiana, tunaweza kudonate na kuwafikia kwa wengi.
Naam, sasa katika hawa wadau ambao unazungumza kwamba mnashirikiana nao, ni wadau wa kiserikali ama ni mashirika binafsi?
Ndio. Asante. Wadau tunaoshirikiana nao sio shirika la serikali, na naweza nikasema mashirika ya kiserikali bado hatujaweza kuyafikia, lakini ni hasa ni watu ambao ni wa mashirika ambao ni ya binafsi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mfano kuna kipindi tuliwahi kushirikisha MGI, na lakini 90% kwa ukubwa tunashirikisha wanafunzi, kwa sababu tulipokuwa tunaanzisha taasisi tulikuwa ni wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamua kuungana kwa pamoja na tukaamua kutengeneza kitu ambacho kitaweza kusaidia jamii. Kwa mfano ukiwapelekea vifaa vya shule, ukawapelekea chakula, unakuwa umewapush angalau nao wanaweza kufikia ndoto zao. Kwa mfano mwaka jana tulienda kituo kimoja kinaitwa Babiwa. Tulipokuwa tunaongea na manager wa kituo alisema kwamba tulipokuwa tumepeleka Gunia la mchele na vitu vingine. Yule mzee alishukuru akasema, kwa mfano kwa wiki ile huenda tusingefikisha ule mchele, watu wangeweza kulala njaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa njia hiyo unaweza kumsaidia mmoja akaweza kufikia malengo yake, na naamini yeye akifikia hatua ya mwisho ataweza kuwasaidia na watu wengine ili kuweza kutengeneza jamii ambayo ni bora na nchi nzuri.
Na bila shaka umesema kwamba wakati mnaanza ilikuwa ni kipindi ambapo mlikuwa wanafunzi, maanake moja kwa moja ni kwa namna gani wanafunzi wanarudisha fadhila, lakini unaonaje sasa tukijikita sasa kwenye mada yetu kwamba ushiriki wa jamii katika kutoa misaada, unaona wanafunzi wa vyuo vikuu lakini vijana wakishiriki kwa ufanisi kabisa katika kutoa misaada na kujitoa?
Asante.
Ndio.
Vijana hasa wanafunzi wa vyuo vikuu, nikiongelea kwa mfano UDSM, Kampala na vyuo vingine, kiukweli wamekuwa na mwitikio ambao ni chanya, mwitikio mkubwa.
Ndio.
Yupo kijana anaweza akatoa shilingi 50,000, akatoa 30,000, na unakuta mwingine anategemea boom tu.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anatenga akiba, anasema hii hela ngoja ikamsaidia mtoto yatima, hii pesa ngoja ikamsaidia mtoto mtaani, ikamsaidia mlemavu. Kwa hiyo vijana wa vyuo vikuu naweza nikasema mpaka sasa hivi mwitikio wao ni mkubwa, na katika matukio yote ambayo tumefanya, mwitikio wa vijana wa vyuo vikuu kiukweli ni hasa vijana kwa mfano wanaotokea chuo cha UDSM, tukiongelea UDALISO, ni watu ambao wamekuwa wakipiga hatua sana, wakiongozwa na kiongozi wao Sabi Isaac ambaye ndo rais wa UDALISO.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiuhalisia wanavyuo kiukweli wanajituma.
Naam, sawa. Hapo kwenye UDALISO hapo, hawa UDALISO wanafanyaje kazi na mnashirikiana nao vipi? Lakini pia mtazamaji angependa kujua kirefu cha UDALISO.
Asante.
Ndio.
UDALISO ni taasisi ambayo inaundwa na kozi ya kuna sociology, kuna anthropology, lakini pia kuna library.
Ndio. Ndio.
Tunapoongelea library mambo ya maktaba, tukiongelea sociology ni mambo ya utu, lakini tukiongelea kwenye mambo ya anthropology ndo tunapoongelea kwenye mambo ya kuongelea mambo ya maybe tabia ya utu, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hizi taasisi na kozi, hizi kozi zikaamua kuungana na kutengeneza kitu kimoja ambacho kinaitwa UDALISO.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kuungana kikaweza kuipa taasisi nguvu kiasi kwamba wakiamua wanafanya jambo fulani wanafanya kwa ukubwa. Ndio maana hata sasa hivi tukaamua kujumuika na UDALISO kwa sababu tuliona UDALISO utiari wao ni mkubwa, lakini pia na viongozi wao ni viongozi ambao ni makini na wameweza kuonyesha nia, na mpaka sasa hivi ninavyoongea naweza nikasema jambo letu ambalo tunalitegemea kulifanya mwezi wa 5 tarehe 4, kiuhalisia na kiukweli tunawashukuru sana UDALISO wanaopiga mwingi.
Ndio. Na Rais Sabi Isaac, mnashirikiana naye vipi sasa wewe kama CEO wa shirika hili la Charity Proud? Sasa mnashirikiana naye vipi? Yani kuna vitu gani ambavyo mnashirikiana navyo hasa mnapokuwa mnataka kukamilisha vitu vyenu? Ni kifedha, kimawazo ama kwenye mikakati ya kupanga jambo?
Asante.
Ndio.
Tunashirikiana kifedha na kimawazo, na naposema hivyo Sabi kabla ya kuwa rais wa UDALISO katika upande wa Proud Foundation amekuwa akidumu kama afisa mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimemjua toka kitambo, lakini pia baada ya kuwa naye ameteuliwa kuwa nafasi ya urais, hivyo tukazidi kudumisha umoja na tukasema sasa hivi bana, kwa sababu unao nafasi na jambo tunalolifanya ni jambo la kusaidia jamii, ikabidi tuungane kwa pamoja tuweze kutengeneza nguvu moja sisi kama vijana wa UDALISO na Proud Foundation ili tuweze kuwafikia kwa ukubwa jamii.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Naam, mtazamaji, kama kwanza ndio unaungana nasi, hii ni Mlimani TV, ni Jahara sehemu ya kwanza, tukizungumza kwamba ni kwa namna gani jamii imekuwa na ushiriki katika kutoa misaada mbalimbali katika makundi maalum ambayo yapo kwenye jamii. Mimi ni Gideon Pasco ambaye ninaendelea kukuongoza hapa katika kipindi chetu, lakini pia tumebahatika kuwa na mgeni ambaye anaitwa Charles Mwita, akiwa yeye ni CEO wa shirika la Proud Charity ambaye tupo naye hapa ndani. Sasa CEO, tunaweza tukaendelea kwamba ninyi kama ninyi kuna miradi mingine ambayo mnaisimamia tofauti na kutegemea michango ya vijana wa Samaria?
Kwa kweli bado hatujaanzisha mradi mwingine, lakini ni moja ya kitu ambacho tunakifikiria tukifanya, kwa sababu tunaweza kusema kwa mfano sisi hapa ni wanavyuo, baada ya hapo kuna maisha baada ya hapo.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba taasisi itakufa, hapana, lazima tuweze kuziendeleza. Hivyo tunatafuta njia nyingine ya kuweza kusaidia, lakini pia moja ya mpango ambao tunao ni kwamba Tuanze sasa kuishirikisha pia na serikali katika sababu, kwa sababu tumekuwa tukiona kuna viongozi wa serikali, tukiongelea Mama Samia, tukimwongelea Paul Makonda, wamekuwa wakijitoa sana kusaidia jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nao ni njia mojawapo ambayo inatuonyesha kwamba tunaweza kufanya kitu kikubwa na kuzidi kutengeneza jamii ambayo ni bora.
Naam, sawa. Sasa tunaweza tukazungumzia kwamba mmewafikia watu tofauti na wanafunzi, kama vijana ambao si wanafunzi, labda wamemaliza masomo lakini wanaendelea na shughuli zingine tofauti na wanafunzi ambao bado wanasoma.
Asante. Naweza nikasema kwa upande wa kuwafikia vijana ambao labda waendelee na masomo, taasisi sio kwamba wote waliomo tu ni wanafunzi. Wapo vijana wengine washamaliza vyuo, wapo wengine ni wajasiriamali. Na moja kitu ambacho tunafanya kila tunapofanya haya matendo ya huruma katika jamii, tukifikia hicho kituo pale, wao tunawapa nafasi vijana, wanaongea, wanaelimisha wale watoto, lakini hapa kama kuna kazi anafanya, anaweza akamuelezea jinsi ya kuifanya. Kwa hiyo yule anaweza akamuinfluence, akamshawishi yule mtu kwamba hichi kitu ni kizuri kwenye jamii, tukifanya hivi na hivi. Lakini pia hatuishii hapo, lazima pia tunaasa vijana kwamba kuna haja ya kulinda misingi bora ya nchi yetu.
Sawa, sasa tumalizie kwamba kuna tukio lolote ambalo mnategemea kulifanya hivi karibuni na utaratibu mzima wa kuchangia upoje?
Asante. Tukio ambalo tunatarajia kulifanya, tunatarajia kufanya tukio katika kituo cha watoto wetu Tanzania kilichopo Mbezi Kimara.
Ndio.
Na unaweza ukatembelea page yetu ya Instagram, kwa mfano utakutana na Proud Foundation ndio page yetu, lakini page ya Udaliso pia utakutana na matangazo ya Instagram tu.
Kwenye mitandao yote ya kijamii. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo utaweza kuona pale kuna poster tumeweza kuzishare. Hivyo kuhusu kwenye swala la mchango, kuna namba zipo kwenye poster ya upande wa Udaliso, na sisi tunatumia hizo namba ya katibu ambayo tumeamua kusuggest namba moja ili uweze kufikia michango kuliko kusema unampa huyu unampa huyu, ili kuweza kuwafikia kuleta kitu kimoja, ili mpaka tunapoenda kufanya maemezi tuweze kufanya maemezi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunawakaribisha ma sponsors waanza kujumuika nasi kutusupport, kwa sababu lengo letu ni kutengeneza nchi nzuri, na wapo watu tunaona wanafanya kazi nzuri, tukiongelea kina Mo Dewji wanasaidia, wana donate Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni moja jambo pia inabidi jamii tuige, kwa sababu tunapokuwa na moyo wa kusaidia watu tusiwe na ile ubinafsi, inabidi tuwe na moyo wa kusaidia watu. Tunapomsaidia huyu akamsaidia huyu, tunafikia sehemu ambayo ni nzuri.
Sawa, na Mbezi itakuwa ni tarehe ngapi na utaratibu wa safari upoje?
Asante. Mbezi safari ni tarehe 4 mwezi wa 5. Utaratibu wa usafiri kwa upande wa Udaliso, tumeshawasiliana na rais ambaye ni Sabi Isaac, watakuwa na usafiri wao wanafunzi kutoka kule chuoni. Lakini kwa upande wa watu wengine, kwa sababu tupo wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, huyu mwingine anashiriki kwa kutuma mchango, wengine physically inabidi kwa sababu wanatoka sehemu mbalimbali tuweze kukutana point moja inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi mtu anatumia nauli yake kuweza kufika katika kituo.
Ndio. Bila shaka mtazamaji, umekuwa pamoja nasi, tumezungumza ambayo tulikuwa tumekuandalia hapa mtazamaji. Tulikuwa na Charles Mwita ambaye yeye ni CEO wa kampuni ama taasisi ya Proud Charity, ambaye tumezungumza mawili matatu kuhusiana na swala zima la kutoa misaada, lakini kushiriki katika kuwasaidia hawa watu ambao wanakuwa na makundi maalum, ambapo amezungumza kwamba wanategemea kuwa na safari ambayo itakuwa ni ya kwenda kurudisha faraja kwa vijana ambao wako kituo cha Mbezi. Sasa mtazamaji, unaweza ukatembelea page ama kurasa za Instagram kwa jina la Proud Charity na ukaweza kuona utaratibu mzima wa kusaidia ama kutoa mchango wako ambao utakubariki, kwa sababu tunafanya hivi kwa ajili ya fadhila za Mwenyezi Mungu. Na mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Alikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Gideon Pasco, endelea kutazama Mlimani TV.